Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Muda huu na majira haya tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kujifunza neno la Mungu na tunaendelea na roho saba za Mungu. Kwa wewe ambaye umekuja leo mara ya kwanza, tumeanza Jumapili kujifunza roho saba za Mungu, na tukasema ili Mkristo aishi utimilifu wa Ukristo na ufaidi Ukristo, ni lazima roho saba za Mungu zitembee ndani yake. Na tukasema roho saba za Mungu sio roho tofauti tofauti, ni manifestation saba, roho moja. Tukaanza na roho wa Bwana na leo tuko kwa roho ya hekima. Watu wengi katikati yetu wamefanya maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu waliwaza kisicho sahihi. Roho ya hekima anapokaa ndani ya mwamini, Mungu haishi kumweka tu yule roho, ana anoint na ufahamu. Mara nyingi tumekuwa depressed kwa vile tulivyoviwaza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa depressed kwa sababu ya vile tulivyoviwaza na vile tulivyoviwaza vikazaa tulivyovisema. Kwa hiyo leo tunaendelea na roho saba za Mungu, tuko kipengele cha hekima. Na ninamuomba Mungu, ni maombi yangu kila mmoja akaondoke na hekima ya tofauti. Ukajue jinsi ya kuingia na kutoka mbele za adui yako. Ukajue jinsi ya kuingia na kutoka sehemu yoyote ile. Bwana Yesu apewe sifa. Ukajue jinsi ya kuleta solution kwenye tatizo ili lisije likazaa tatizo lingine. Hekima ya Mungu kwa mwanadamu inaweza kuwa upumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati najifunza hivi, Kristo akanifundisha moja ya definition za hekima, it's not about age, it is about right judgment. Wisdom is not about age, it is about right judgment from the Holy Spirit. Hekima sio swala la umri, ni hukumu sahihi unayosaidiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo tunapokwenda kujifunza hukumu sahihi ni nini, hekima ni nini, tutaangalia mifano ya watu waliokuwa na hekima kwenye Biblia na wakaleta resolution kwenye matatizo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mwenye hekima ya Mungu ambaye anakosa amani. Hekima ya Mungu inaleta amani. The right knowledge of God settles peace. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna aina ya hekima itaachiliwa ndani yako leo na unaenda kulala kama mtoto wewe ambaye uko unaweweseka usiku. Sababu ni nini? Unajua kesho itapiganiwa na hekima aliyo ndani yangu. Hekima ni nafsi kali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa hekima, tunaenda kidogo kidogo, tunaendelea kujifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo analiombea kanisa la Efeso kwenye Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Analiombea kanisa la Efeso kwa sababu gani? Kuna namna Efeso ilikuwa inapitia. Unaweza ukawa na nguvu ya Mungu ndani, unaweza ukawa unanena kwa lugha na moyo umevunjika. Mtumishi akisema omba kwa bidii, unaomba unaomba na unaomba, na kama mtumishi hana jicho la rohoni kujua nyuma ya maombi ya huyu kuna maumivu na kuna uchovu, kila siku nakwambia nenda kwa amani ya Bwana, kumbe ndani kumepondeka. Inahitaji jicho la hekima kumwambia Mungu, nionyeshe beyond the powerful prayers. Kuna watu kwa sababu ya nguvu ambayo wanaionyesha nje, wale wanaotakiwa kuwajali wamewaacha. They know you're okay. Bwana Yesu apewe sifa. Wanajua uko sawa, kumbe ndani kuna vidonda. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji jicho la hekima, tukaangalie ndani ya tabasamu la mtu, tukaone chozi lake. Tuko katika wiki ambayo tunaenda kuiombea familia, tunaziombea familia toka Jumatatu, na nataka nikwambie tunapoziombea tunawekeza, tuna akaunti mbinguni. Tunawekeza, alafu Mungu atakuwa anatoa, anaweka kwenye familia. Tuko katika wiki ambayo tunamwombea mzaliwa wa kwanza, mtu mmoja mmoja, mzao wa kiume. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tuna wadada mpo humu na mmechukua majukumu mengi ya vijana wa kiume kwenye familia zenu na mmelemewa sana, kwa sababu wa kiume shetani aliona mbali akawapiga. Akasema nikiwaacha, when they turn 40, yani kuna vitu Mungu anawekezaga ndani ya mtu, anasema akiturn 36 familia ita turn around. Na alipofika tu 28, akiangalia mbele kwamba kuanzia 28 akifika 36 salama, familia imepona. Kwa hiyo anaanza kupigwa hapo, unasema mdogo wangu alikuwa na akili sana, mdogo wangu alikuwa tofauti. Yaani mimi naweza nikakwambia katika vijana 100 mdogo wangu kweli tofauti. Simsifi kwa sababu ni mdogo wangu, lakini kweli yuko tofauti. Lakini ghafla tu akaanza kuwa na makundi, akaanza kujitenga. Alafu anisemeshi vizuri hivi ninavyokuambia, tujaongea kwenye simu miaka miwili. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ni nini? Muovu anaangalia mbali lakini haoni clear. Shetani ni mwanafunzi mzuri wa maisha ya mwanadamu.
Shetani ni mwanafunzi wa maisha ya mwanadamu na anayastudy carefully jinsi ya kuyaangusha. Kwa nini shetani aende kuudai mwili wa Musa wakati Musa amekufa? Mungu anamchukua Musa anampandisha kwenye kilima cha Pisga, anamwambia kwamba nchi ya ahadi ile pale, lakini wewe utaingia kwa sababu nimekwambia upige mwamba mara mbili, mara moja umepiga mara mbili. Musa 85% ya maisha yake alikuwa anamtabiri Yesu. Kuupiga mwamba mara moja na kutoka maji ilikuwa ni prophecy ya kumaanisha Yesu atachomwa ubavuni wakati damu inaisha, atatoa maji. Kwa sababu ya hasira ya kibinadamu, na unajua mtu mwenye kigugumizi anakuwa na hasira, akahit twice. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kosa dogo sana la kumuua mtu, si ndio? Ni kosa dogo sana. Mungu akamwambia Musa, nimekusamehe, endelea mbele. Lakini it was a prophecy. Alikuwa anatakiwa atabiri aupige mwamba mara moja utoe maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo Mungu akamwambia nchi ile pale, lakini hautaingia. Akafa. Baada ya kufa, shetani anatokea pale anadai mwili. Kwa sababu gani? Aliangalia mbali. Nenda kasome kitabu cha Ufunuo, utakuja kugundua huko mwisho atakuja Musa na Elia wa uongo. Shetani aliutaka mwili aupeleke kwenye maabara yake, ausome, ajue anavyorudi huko arudi exactly the copy of Moses. Sijui kama umenielewa hapo. Nasema shetani alikuwa anataka akausome huu mwili kuzimu, akae nao au kaushe, afanye anavyojua yeye, maana Biblia imesema mwisho watakuja Musa na Elia wa uongo, wataonyesha ishara kubwa. Na watakatifu leo wengi wanataka ishara. Kama na wewe ni mtaka ishara, nataka niwaambie ishara kubwa kuliko zote ni Yesu kuishi ndani ya moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Many wounded people don't need a miracle, they need a word. Watu wengi wenye vidonda ambao tunawaona mtaani leo wametoka kanisa hili, kesho wameenda hili, wanahitaji neno tu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu anapopata neno sahihi anatulia hiyo sehemu. People don't stay far from their answers. Watu hawakai mbali na majibu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapofundisha somo la hekima siku ya leo, katika hekima kuna kujishusha. Kuna watu Mungu amewashusha, ameshawafanya wao wawe tayari, wako tayari kukupokea sasa hizi. Wanasema ah, sasa ila najuta sana kumpoteza fulani. Ila shida yao ni moja tu, kukuanza. Unapotoka kwenye somo la hekima unapata nguvu ya kumwambia fulani, naomba yaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba yaishi. Najua mimi ni mwanadamu nilikosea. Naomba yaishi na wewe nimekusamehe. Sitaki tuelezeane chochote. I forgive you. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna neno dogo sana ambalo watakatifu wengi wanashindwa kulisema na tunasema tunaenda mbinguni. I'm sorry is very powerful. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu tujifunze kuomba msamaha. Wako watu tumewakosea, lakini kwenye hekima kuna msamaha pia. Kwenye hekima kuna kunyamaza sehemu ambayo jibu unalo na unaweza wewe ukaonekana ni mjanja, lakini unachagua kunyamaza. Biblia inasema hata mpumbavu huonekana mwenye hekima anyamazapo. Waefeso 1:17 msoma.
Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Paulo na anakaribia kuondoka kwenye kanisa alilolipanda Waefeso. Utakuja kugundua kitu, kanisa la Waefeso ni kanisa ambalo lilikuwa linasumbuliwa sana nguvu za giza. Ndio maana sura ya 6 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika uweza wa nguvu za Bwana, vaeni silaha zote, maana kushindana kwenu sio kwa mwili. Walikuwa watu ni waombaji, wakitoka kanisani wanaenda kupiga mateke vibuyu, wanaenda kushindana na uchawi kawaida. Akawaambia vita yenu sio ya mwili, ni ya roho. Sasa anakaribia kuwaacha, anawaambia wanangu, kuweni na hekima na roho ya ufahamu. Mungu anataka watakatifu mkawe na hekima kwa jina la Yesu. Nasema kuna kipindi watu watatafuta jibu, alafu kila wanapowaza watakuona wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Haujawahi kutafutwa na mtu anasema nimesikia msukumo ndani wa kukutafuta hii wiki nzima, kila nikitaka kukutafuta na sita. Leo nimepata hii nafasi, hebu tu ngoja tuongee. Why? Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako kinaitwa hekima, unaposikia kinafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili upewe roho ya hekima ni lazima ujue hekima ni nini. Bwana Yesu apewe tulivu. Hekima ya Suleiman ikatuliza nchi nzima. Kuna nyakati za vita zipo kwenye familia zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nyakati za misukosuko na depression. Ndio maana sasa hizi pesa unapata, lakini kuna kipindi unaona tu sina amani, I need to be alone. I need to be far from everyone. Kwa sababu gani? Upo katika nyakati za Daudi za vita. Daudi ametawala na alitukuka kweli, lakini Daudi ameshawahi kukaa miaka 4 bila kurudi nyumbani, yuko tu Yamkini kuna ndugu zako wanaondoka nyumbani, kuna watu wanaenda mbali na pale unapokaa, wapo mbali na unahisi wana enjoy life, but actually they are in war and you know it. Wako vitani, they don't get what they are looking for. Hawapati wanachokitafuta, wanapigana sana. Na Mungu anasema nitaleta msimu mpya kwenye maisha yao. Msimu mpya unaanza na hekima. Suleimani akalala kama mtu yote anavyolala. Theologian wanasema alikuwa mdogo, inakadiriwa miaka ilikuwa ni 26, na taifa lina watu zaidi ya 2,000, na anatakiwa aliongoze yeye, na ndugu zake wanamsutasuta kwa sababu alikuwa ni mtoto wa nje, mkikumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa ni mtoto wa nje na Mungu akamchagua huyu, akasema huyu nitamtia mafuta, atakaa kitini. He needed wisdom. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 28. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 28. Moja ya definition ya hekima ni hekima ni uweza wa kutumia maarifa ulionayo. Utaisoma tu, nitaka waiandike kwanza. Hekima ni ule uwezo wa kutumia maarifa ulionayo. Wisdom is the application of knowledge. Bwana Yesu apewe sifa. Hekima ni uelewa wa uhalisia wa siri za kiungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hekima ni uweza wa kuzielewa siri zilizofichwa ndani ya uungu. Wengi unaoona wamejazwa Roho Mtakatifu ambaye ndio wewe sasa. Ndani yetu tuna Mungu lakini hatuzijui siri zake. Ndio maana inabidi utoke uende ukamuulize fulani, nini maana ya ndoto yangu? Wakati divinity ipo ndani yako, spirit yako inajua mengi ambacho mwili mwenyewe hujui. Sasa tunafanyaje ili kinachojulikana kwenye spirit kijulikane kwenye mwili? Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie kitu, mtu wa Mungu, wakati bado unakijua ama ukijui ndio nikwambie. Unapokufa pale pale, unapokufa ama unapotoka kwenye mwili ukienda kwenye ile wanayoita trance. Unapotolewa kwenye mwili unaenda kuonyeshwa baadhi ya maeneo. Nilipokuwa chuo nilinunua kapeti moja zuri sana kwa mtu, nilikuwa sijui, nikalitandika chini. Mungu akaniambia silitaki hilo. Nilikuwa na shuka ya Kimasai, ananiambia endelea kulala kwa shuka yako ukiwa unaumwa, sitaki hilo kapeti. Upon seeking knowledge kwa nini Mungu alitaki, akaniambia hili kapeti ni la kijana ambaye ni shoga, silitaki. Nikalikunja nikaliweka sehemu, na nilipolala nikasikia kivuli kinatoka ndani yangu, nikaogopa sana, nikapelekwa mpaka juu ya ile hostel kuonyeshwa mambo yanayofanyika. Wanakaa wawili wawili, na a very rich hostel. Mimi nakaa chumba cha 600,000, 700,000, hii hostel mpaka 1,400,000. Mungu akanionyesha. By the way, huyo kijana akamaliza sheria degree akafa. Kwa hiyo Mungu akanichukua na ikawa ni experience ya kwanza kutoka ndani ya mwili, trance. Ndio nataka nikufunulie mtu wa Mungu, unapotoka ndani ya mwili unajua yote. Laiti mtu ambaye anajinyonga pale akibahatika kupona atakwambia kwamba ukishakuwa pale kwenye kitanzi, yule pepo aliyekushauri ujinyonge anatoka. Unapofika kwenye situation ambayo huwezi kurudi nyuma tena, unapofika ile situation sasa sumu imeshakatakata tumbo na utumbo hauwezi ukarudi nyuma tena, na imesha affect sana ndani, you become all knowing, unajua kweli yote. Kinachozuia kujua ni mwili. Sasa nini kitanifanya niwe najua yote wakati bado niko mwilini? Ni roho ya hekima. Na utakuja kugundua Yesu anaitwa the wisdom of God. Hallelujah. Yesu anaitwa the wisdom of God. Kama Kristo ni hekima ya Mungu na Kristo yuko ndani yako, wewe umekuwa nani? Umekuwa hekima ya Mungu. Ndio maana kuna siri ziko ndani yetu ambazo hatuwezi kuzifumbua kama Yesu atabaki kuwa mwokozi peke yake, asiwe hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokea hapo hizo encounter zikaendelea, naweza nikajilaza tu mchana, mwili nikatoka ndani nikazungushwa sehemu, afu baadaye nikaenda nikaikuta vile vile. Zinaitwa trends, tutakuja kufundisha, ambazo zimeonekana kwenye Ezekiel sura ya 37. Huwezi ukarudi tena nyuma. Sasa tunatamani watakatifu wa Mungu wakajawe na kuijua kweli yote, maana Biblia imetabiri, imesema huko mwisho hakutakuwa na mtu wa kumwambia mwenzake mjue Bwana, mjue Bwana, maana dunia yote itajazwa na kumjua Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kabla dunia haijajazwa kumjua Bwana, kuna kitu kinatanguliwa kinaitwa discouragement. Watakatifu wanakuwa discouraged. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kupitishwa mchango kwenye familia na unakuhusu na watu wanajua upo, alafu unashindwa kuchanga, sio kwa kuwa umependa, ni kwa sababu kweli imeshindikana.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli kila ukiangalia hakuna kilichozidi cha kuweka pale, na inapita hicho kipindi. Mtakatifu wa Mungu anasema shida nini? Yaani ni kwa sababu nina hofu ya Mungu. Ningeamua kupiga magendo mimi, akili yangu inaweza. Hivi kwa nini napitia kipindi kama hichi? Don't be discouraged in Jesus name. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe discouraged. Mungu ananiambia nikwambie, kabla ya kuleta kijani kibichi lazima upite ahava kwenye ukame. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa unaelekea nchi ya Israeli, wakati ile jangwa analotembea linaitwa Ahava, maana yake love. Hilo jangwa ni kame, lakini ukifika the promised land panaanza kuwa pabichi. Yamkini familia imepita pakame sasa hizi. Mungu anataka atumie hekima ya mtu mmoja. Hekima yako itakushauri namna ya kulea familia. Roho Mungu aliye ndani yako atakushauri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nakumalizia, baada ya Mungu kunirudisha kutoka kwenye ile trance, kuiona ile hostel na vile vitu vinavyofanyika, nikalikunja vizuri, nikaigawia ofisi moja. Bwana Yesu asifiwe. Nikalikunja ile carpet, nikampa mtu, na yule mtu akaenda kuitandika ofisini. Amina. Lakini knowledge ilikuja kwenye trends ambayo ilipita kwenye hekima ya Mungu. Mungu ilibidi achukue nafsi akaionyeshe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ndoto zitakuja kwenye maisha yako bila fumbo kwa sababu ya roho ya hekima. Na kuna namna umeona ndoto iliyo wazi fumbo kwa sababu ya kukosa hekima ya kimungu. Kuna ndoto ziko wazi hata ukishamaliza kuieleza mwenyewe unajiuliza, mbona kama nimeshaielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anataka the level of our wisdom i rise up, kwa sababu wisdom anakaa ndani yetu. And wisdom ni nafsi hai. Naomba unisomee maandiko.
Wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamelala na watoto wao. Biblia haijasema walikuwa wamelala na waume zao. Walikuwa ni maroommate, wamelala pamoja, mmoja huku mwingine huku, alafu mmoja akalalia watoto wake, mtoto wake akafa. Huyu mwingine akaamka akakuta mtoto wake amekufa, akamhamishia mtoto, nadhani unajua hiyo habari. Bwana Yesu apewe sifa. Akamhamishia mtoto huku, wakaswitch watoto. Mungu akaijaribu hekima aliyoiweka ndani ya Suleiman. Asubuhi wakaipeleka hukumu kwa mfalme, akasema mwenzangu amenibadilishia mtoto, nililala na mtoto mzima, alafu nimeamka nimekuta nimelala na mtoto maiti, lakini I know my child. Nilipoenda kumwangalia vizuri nikaona wa kwangu ndio yule aliyo hai. Mfalme akapewa roho ya hekima ikamtambulisha Israeli yote. Biblia inasema Israeli yote ikasikia ile hekima wakamwogopa mfalme. Kuna aina ya hekima ikiachiliwa ndani yako, wote wanaokunuia mabaya wanajua nikiploti hivyo vibaya huyu mtu atajua. Kwa sababu ya hekima alionayo, I fear her. Nisikilize, mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Myles Munroe anasema kama wewe ni mfanyakazi ofisini, watu wakaja wakakushirikisha kitu alafu ukakataa kufanya cha magendo, tayari na wewe pia una shida. Anasema inabidi ukawe genuine mpaka ifike hatua watu waseme, ah, nani unamaliza, mwache tu huyo, hata usimshirikishe. Yaani usije ukaenda, maana utaumbuka. That is the level of faithfulness ambayo mtumishi anafundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani mtakatifu wa Mungu, hekima inayokaa ndani yako ikawe visible, maana hekima ina sauti na hekima inaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoomba hekima leo juu ya mtu, hiyo hekima itakuwa inatoa sauti. Itafika hatua watu watakuwa wanasema kaka fulani, mkishafanya yote, nakwambia kaka fulani, dada fulani yuko tofauti because of their wisdom. Why? Because they have the wisdom of God in them. Kristo ni hekima ya Mungu. Kuna maamuzi tulikosea sana kwa sababu ya kukosa hekima ya Mungu. Kuna wekezo uliwekeza, pesa ikaingia yote kama inaingia chooni. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ulikosa kumshirikisha hekima, lakini alikuwepo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haijawahi kupita biashara, hamjawahi kuweka hela desi. Bwana Yesu apewe sifa. Mkawekeza hela sehemu fulani, alafu ukasema itakuja itajibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka akushauri kwanza na haukumpa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunafundisha roho saba za Mungu ili watakatifu wakatembee nazo na zikawe visible. Mungu anataka kila mtakatifu atembee na nguvu zake. Tunapoelekea mwishoni, kila ofisi, kila mtu ambaye ameitwa na Mungu, haitatosha kuwa ordinary Christian, itatosha kutembea na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna aina ya misumari kwenye mioyo, hatutasubiri wachungaji watuchomoe. Utasema napiga magoti sasa hizi, nitainuka baada ya masaa matatu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka hichi kitu kiondoke. I know I can deal with it. Bwana Yesu apewe sifa. Na nataka nikwambie itakuwa possible kama una roho ya Mungu ndani yako ikimanifest namna tofauti. Mungu anapata access kwa kile unachokijua. Baada ya kuondoka kwenye hii ibada utashangaa hekima ina manifest. Bwana Yesu apewe sifa. Hekima inakufanya ufanye unachotakiwa kufanya wakati unaotakiwa kufanya na namna unavyotakiwa kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hekima inakufanya ufanye unachotakiwa kufanya kwa namna unayotakiwa kufanya na wakati sahihi. Nyinyi mashahidi, unaweza ukawepo nyumbani, unajua kuna kikombe kinatakiwa kitolewe pale juu ya meza na una ability ya kukitoa, si ndio? Lakini ukitoi. Unajua unatakiwa uamke saa 9 kuomba and you are able to wake up. Ndio nataka nikupe definition ya hekima as a force. Hekima sio ability, hekima ni force. Ikiwa ndani yako inafanya kazi by force. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoiruhusu hekima ifanye kazi haiwi kama ability. Ability ni kwamba I am able to wake up but I don't want to wake up. Ninao uwezo wa kuamka lakini sitaki kuamka. Ninao uwezo wa kutoa hichi kikombe hapa lakini napita kila dakika, napita na kija kuangalia mpaka jioni imefika kipo pale pale. You are able but you don't do. Lakini unapokuwa na hekima, you do the right thing at the right time. Ndio maana wanasema anayejua cha kufanya alafu afanye ni mpumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Kinyume chake ni kujua unachotakiwa kufanya na kufanya kwa wakati. Hekima hutafuta maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hekima ina kawaida ya kuwa searching and searching, kuendelea kutafuta maarifa. Ukiona unachukia maarifa ama sio msikivu, ni dalili kubwa kwamba huna roho ya maarifa. Mtu yoyote mwenye roho ya hekima ni msikivu. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kumwambia mtu wa kawaida sana, very ordinary man, ukamwambia kitu alafu ukazani amesahau, alafu akaja kukukumbusha baada ya muda, akamwambia mbona nilikuwa nakusikiliza vizuri? Ah, sikujua, nilijua una chati. Mwambie hamna, nilikuwa nakusikiliza. Why? Deep inside wale watu tumewakatia tamaa, but they have wisdom. Wana hekima. Kuna ndugu kwenye familia tumewakatia tamaa, nasema bwana, ngoja mimi niinuke mimi kwa sababu nishaoa, ngoja niinuke na mke wangu na watoto wangu. Nimepambana sana pale nyumbani, nimeshindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, tutawapambania mpaka mwisho kwa jina la Yesu. Umekuja kwenye madhabahu ambayo tunaombea wengine, wewe uliyefika, tutaombea ndugu zetu kwa jina la Yesu. We will pray for our sisters and our brothers by the blood of Jesus. Leo umesikia haya, tutawaombea hekima ya Mungu na yenyewe ikawavushe kule. Wengi waliokwama hawakupenda kukwama. Baada ya miaka michache tutakuwa tunaongea historia. Ili kanisa litakuwa lina family day na kuahidi kwa jina la Yesu. Family day tutakuwa tunakuja, tunatoa shuhuda, tunakula pamoja, tunacheza, tunaondoka. Nasema nilipokuwa ninaomba, tulipokuwa Ngome, nilikuwa namwombea huyu hapa. Alikuwa amemaliza form 6 kile kipindi, leo ni engineer. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa ananisumbua nimpeleke jeshini, nimpeleke jeshini. Leo ana nyota mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ni nini? Nilikuwa namuombea lakini nikawa sina tumaini. Hakika Mungu anaishi. Leo tunatengeneza msingi, usichoke kwa jina la Yesu. Tunatengeneza msingi wa familia zetu. Kesho wale watu watakuja kuwa nuru. Kuna andiko linanitia moyo sana, linasema kwa kuwa umechukiwa na kuachwa, nitakufanya kuwa furaha ya watu wengi, kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu Mungu anasubiria wawe rejected by everyone, ili siku wanapokuja kuwa accepted by everyone wakajue kwamba it is God alone. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu apewe sifa. Rudie tena.
Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara.
Bwana Yesu apewe sifa. Hekima inatafuta maarifa na busara. Ili tufanye right judgment, lazima tusikilize pande zote mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Yoyote mwenye hekima hakurupuki kufanya hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Hukumu sahihi iko based ndani ya Roho Mtakatifu. Hukumu sahihi ipo based katika kutulia. Kuna mambo utaambiwa kwa papara, lakini utakuwa una utulivu kwa sababu ya roho iliyo ndani yako. Roho ya hekima ina kawaida ya kuja na utulivu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya hekima inakujaga na utulivu. Yoyote mwenye roho ya hekima ambaye hana utulivu hana hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana leo tunafundisha manifestation ya pili ya zile roho saba ambayo ni hekima, ambayo ikishakuja juu yako patakuwa na pumziko. Ukishakuwa na hekima hauhitaji kupewa pesa, maana automatically you will become rich.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu tunayemtumikia hatembei na mtu aliyepata, anatembea na mtu anayetunza alichopata. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Mungu alitembea na Daudi kwa sababu na Daudi alikuwa anautafuta moyo wa Mungu kila mara. Daudi alikuwa ni mtu ambaye anatafuta presence ya Mungu kila wakati, na kutafuta kwake Mungu akamwita a man after my heart. Tutakutana na hichi kitu, napenda ujue definition yake leo. Ukisikia mbinguni kuna wazee 24, usije ukasikia kuna ukahisi kuna mzee Abdalla, kuna mzee Juma, kuna mzee nani. Wale wazee uhalisia wao wale ni hekima ya Mungu, na hawana cha kumshauri Mungu wale, isipokuwa Mungu alitoa sehemu ya hekima yake akaiweka mbele yake ikawa wazee 24. Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo wazee 24 sio wazee kama unavyosubiri kwamba utawaona kuna siku tutakuwa tuna hang out na mzee Abdalla, mzee nani hivi, unaitwa nani? Nakwambia naitwa Samueli. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wazee 24 ni hekima ya Mungu, ameitoa kichwani akaiweka mbele yake. Ndio maana kila siku wanashusha taji zao, maana kwa kuwa alikubali kuitoa hekima yake ndani kuiweka mbele, ikawa nafsi hai. Leo kuna viumbe wanaitwa wazee 24. Mungu akaitoa sehemu ya nafsi yake ya vita, maana yeye hawezi kukaa akapigana, akaitoa ikaitwa Mikael. Bwana Yesu apewe sifa. Na huo ndio uumbaji wa malaika wote ulivyokuwa. Sehemu yake ya taarifa akaitoa ikawa Gabriel. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo natamani nikwambie, Mungu anapotoa shauri mbinguni, wazee 24 wanaitikia, wanasema mtakatifu, mtakatifu, hakika unastahili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akikupa wewe nafasi ya kushauriana naye, it is a golden chance. Kwa nini akupe nafasi ya kushauriana naye? Kwa sababu anavyoviamua vipo kwenye mazingira yako. Kabla Mungu hajaangamiza Sodoma na Gomora, aliongea na Ibrahim. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla Mungu hajainua familia, anataka kudialogue na mtu mmoja. Anataka mjadili, alafu mwambie Mungu amesema eleza hoja zako zenye nguvu. Mara nyingi tunamwambia Mungu kodi inaisha. Baba, naomba unipe kodi, mwezi ujao inaisha, tarehe 5, Mungu uliye hai, kodi yangu inaisha. Amesema leta hoja zenye nguvu, haitoshi kuombea kodi. Bwana Yesu apewe sifa. Fika hatua ukamwambie Mungu, nimesimama peke yangu muda mrefu kwa sababu kaka zangu wamekuwa knocked out. Hawapo kwenye nafasi, mme wangu hayupo kwenye nafasi. Kila siku, kila struggle ni mimi peke yangu. Ikifika kipindi cha ada anatengeneza namna mnagombana. Bwana Yesu apewe sifa. Ikifika kipindi cha kulipa kodi anabadilika, anaweza hata akapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ni nini? Watu wengi wameuliwa nguvu yao ya kuamua. Why? Kwa sababu mirathi automatically inakujaga ukiwa mtu ameshakufa. Sasa alipooa akiwa hai, wakaua kitu ndani yake. Tuna wanaume wengi huko mtaani ambao tunangoja wafanye maamuzi, wakati hatujui nguvu yao ya maamuzi imekufa. Ndio maana hana kitu cha kukushauri, hana siku atakayofanya maamuzi, hana muda atakaosema samani, hana kitu ambacho atakiona amekifanya ambacho sio sawa. Wewe ndio utaendelea kuona na wewe ndio utaendelea kuumia. Kama hutatembea na roho ya maarifa, roho ya hekima ndani yako, utaendelea kumlaumu mwanadamu. Ukitembea na roho ya hekima, kuna vitu utaanza kuvijua pasipo kuambiwa. Utajua this is not the person I used to know. Huyu nayemjua sio huyu, kabadilishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jana wakati napitia Biblia usiku nikaonyeshwa andiko linasema tuwapate wapi wanawake waombolezaji. Wanawake waombolezaji leo sio kama hawapo, wapo, ila wote wanaombolezea kitu kimoja. Nataka niolewe, nataka mume wangu atulie. Ambaye hajaolewa anataka aolewe, ambaye ameolewa anataka mume wake aeleweke. Kwa hiyo wanawake waombolezaji wameanza kuomboleza kitu ambacho sio sahihi. Mungu anataka tukaitoe roho ya kuahirisha ndani ya wanaume. Mungu anataka tukatoe roho ya kusita kwenye maamuzi ndani ya vijana wa kiume. Wote hapa tuna ndugu wa kiume, kama wote wakiinuka wakakaa kwenye nafasi, tungekuwa tunaongelea kitu tofauti kwa jina la Yesu. Mungu anataka wanaume wakarudi kwenye nafasi, lakini ni mpaka hekima iachiwe ndani ya mtu akajua kwamba shetani ameplot hivyo sehemu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the time. Mithali 3:13
Inasema, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu.
inasema heri mtu yule aombaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Ina maana hivi vitu vinategemeana. Bwana Yesu apewe sifa. Utashangaa leo wakati tunaomba hekima kuna mtu anapona ugonjwa. Hakuna uhusiano, lakini unashangaa mtu anapona kwa sababu gani? Hekima inakuja na full package ya Mungu.
Maana Mungu mwenyewe anasema Kristo Yesu ndio hekima ya mwanadamu. Nitakufungulia maandiko ili tunapokwenda kuomba ukaombe kimaneno ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukamwambie Kristo, ninajua tayari uko ndani yangu, tuliojazwa Roho Mtakatifu, roho ya hekima tayari iko ndani. Mungu anataka manifestation. Kuna kipindi ilikuwa kila msimu wa kufanana watu wanakufa. Watu wanakufa, watu wanakufa. Kila msimu wa hivyo hivyo wanaendelea kufa watu. Nikamuuliza Mungu, kwa nini watu wanakufa kiasi hichi? Mungu haachii jibu kama roho ya hekima haiko ndani. Na kwa kadiri ya udogo wa ile roho ya hekima atakuwa anaachilia majibu kidogo kidogo. Unaweza ukauliza swali kipindi kirefu, kama Mungu atakujibu kidogo ama hatajibu kabisa, ni kwa sababu ameangalia capacity ya hekima ambayo iko ndani yako. Na Mungu akishapanda mbegu, kuicultivate sio jukumu la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nasema Mungu akipanda mbegu ya hekima, anayeipalilia sio yeye, anayepalilia anaitwa upendo ulio ndani yako wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mbegu yoyote ya kimungu inachipuka kupitia upendo. Tunapozidi kupenda, tunapozidi kujitoa, tunapozidi kusaidia, kile kitu kilicho ndani kinaendelea kukua. Suleiman alipopewa hekima, hekima iliyo ndani yake ilijaribiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani na wewe ujue kwamba hekima ikishakuwepo ndani yako leo, kesho kuna mtu atalalia mtoto wake atakufa, itabidi watu waje kwako watafute shauri. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akishaweka solution ndani yako, anaelekeza matatizo kwenye njia yako. Apewe sifa. Tutakapokwenda kuomba, kamwambie Mungu, ninaomba hiyo hekima imanifest ndani yangu. Wako watu katikati yetu baada ya mkataba kuisha Disemba hawataendelea na kazi, kwa sababu tu ya hekima ambayo iko ndani. Atasema, Mungu, hichi kidogo nilichopata ninaenda kufanya ambavyo ninaviweza na najua nitafanikiwa. Why? Hekima iko ndani yako kwa jina la Yesu. Wengi wametamani kuajiriwa, na kwenye ajira tumetamani tupande cheo, na tukishapanda tunataka pensheni, tule pensheni, tusubiri kufa. Na kataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Hatutaishi kwa mshahara. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kila neno litokalo kwa Mungu, maana neno litokalo juu ndio hekima ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the time.
Kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani.
Utajiri na heshima uko mkono gani?
Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto,
Na wingi wa siku.
katika mkono wake wa kuume.
Ukiona mnaomba mko kwenye maombi unafanya, unakuwa umepata picha ni nini kinakusumbua. Shetani hapambani na wingi wa siku, anapambana na utajiri na heshima, ili uishi sana uteseke. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna siku tukisema overflow, nguvu za Mungu zishuke pia. Anarudi kwa sababu gani? Pale alipowekewa utajiri wake na kuheshimika, hekima imekuwa crushed kwanza, afu mkono umepigwa pingu. Unaopigwa pingu ni kama akiamua kufunga wingi wa siku. Ndio maana tunasikia kuna familia zina premature death. Kwa sababu gani? Kule ambako wana siku nyingi wanatakiwa kuishi, panafungwa na wanaweka kalenda, wanasema akifika 40, 39 turning 40 akatike. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna rafiki yetu ambaye nadhani na wewe unaweza labda ukawa unamjua. Ukikata kona hapa nje kwenye huu mlango, kuna mlango mwingine hapa wa kampuni inaitwa Haknini. Alikuwa ni kameramani mzuri sana. Makameramani Tanzania wako wengi, lakini mmoja anapata kibali, anatoka Hakni anaingia Azam, anatoka Azam anajulikana, maharusi mengi. Siku yalipotokea alipomtokea, nikaona watu wengi sana wanamjua Tanzania. Yes that, lakini at the age of 39, miaka 39 kugeuka kuwa 40, shetani anajua kwenye familia wote wameandikiwa, wakishafika miaka fulani wanakuwa hawashikiki. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna ndugu zetu wanapozidi ku approach miaka fulani pasipo kujua, kwa sababu hekima ya kutufundisha kipindi hicho, tunashangaa kwa nini waliharibikiwa hivyo, kwa nini walianza kuvuta bangi na umri huu, kwa nini alianzia chuo. Bwana Yesu apewe sifa. At the age of 39 gari la waandishi wa habari likapinduka, akiwa ametoka Haknini, ya mlango huu hapa, akiwa ametoka Haknini anaelekea Azam. Mithali 25:2.
Inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Natamani wewe ambaye una roho ya uongozi ndani yako ukayachunguze mambo, sio tu kuchunguza ili upayuke, chunguza kwa hekima.
Wengi mna roho za uongozi. Mungu ananiambia nikwambie, chunguza mambo kwa hekima. Mafundisho yanapoachiliwa madhabahuni, chunguza kwa hekima. Wapo watu katikati yetu, najua upo hapa, umeshaenda kuslide, umetembea mbele ya mafuta, haukuchunguza maandiko kwa hekima. Kuna siku ulilishwa keki, ulilishwa nini? Kwa sababu hukuchunguza maandiko kwa hekima. Biblia inasema watu wa Beroya walikuwa tofauti, walipopewa neno walichunguza kama kinashabiana na Biblia. Is it biblical? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu mmeshiriki, tumeshiriki. Bwana Yesu asifiwe. Tumeenda kwa mganga kwa sababu amevaa suti, ameweka na kola hapa na amekusanya watu, alafu hatukuona huku nyuma kama ana fuvu, lakini aliyokuwa anayafundisha it is pure demonic. Na Mungu anataka kwa kupitia hekima, unaweza katikati ya ibada ukashika pochi yako ukasema hapana, hapa sio penyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda zitakuja. Kuna mtumishi wa Mungu yupo humu ndani alifukiwa na mtumishi. Mtumishi akamwombea akamfukia, si ndio rafiki yangu? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama roho ya hekima itafanya kazi ndani yako, kama roho ya hekima itaachiliwa leo, hautaishia tu kuwatoka wanaofukia, utafundisha wengine hawatafukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni ushuhuda na alishare mwenyewe madhabahuni, ndio maana napata uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kila mmoja akayachunguze maandiko, kila tunachoshirikishwa is it biblical? Je, kipo kibiblia? Na kama kipo kibiblia kilikuwa kinamaanisha nini? Bwana Yesu apewe sifa. Naomba ukamwambie Mungu aachilie vitu vikubwa ndani yako kupitia hiyo hekima. Ikaje na package ya uponyaji, ikaje na package kubwa sana ya amani. Kuna mtu halali vizuri katikati yetu leo, utalala kama mtoto. Nasema utalala kama mtoto kwa jina la Yesu. Rest assurance is in the wisdom of God. Pumziko lipo katika hekima ya Mungu. Hii hekima inaingia na package ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wacheza mpira ambao sitawataja majina, wa timu kubwa tu, walikuwa wanaelekea kucheza na Barcelona, wakafukiwa chini siku 3, afu wakawekewa moto juu siku 2, jumla siku 7 wakakaa. Walipoenda kule wakafungwa magoli 5. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes we need wisdom. Kwenye mpira hakuna uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Wangetumia zile 7 kwenye mazoezi, at least zingekuwa 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wameshindwa kudiscern hekima ni nini cha kufanya wakati gani. Kuna viongozi wanatutawala juu, kuna viongozi wamekaa position ambazo wanaweza kuamua kesho yetu ama ya watoto wetu, lakini because of lack of wisdom the country is suffering, people are suffering, regions are suffering. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hekima kwa sababu haiko sehemu ambayo ilitakiwa iwepo, watu wanaumia, watu wanakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Nini kinatokea? Kwa nini ajali saizi itokee? Kwa nini ajali isitokee kipindi fulani nyuma? Ni kwa sababu we need a certain kind of wisdom na powerful speech ambayo ikisema imemaanisha itatekeleza kile ilichosema. Nataka kitu hicho kisitokee kwenye familia ya mtu mmoja mmoja, asije akaondoka mtu mwenye hekima juu, chini mambo yakaanza kuharibika wakati wewe upo. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani hekima ikabadilishe kile ambacho kinatokea kwenye familia ambayo iko ndani ya mtu binafsi. Upo hapa na sikujui wewe nani, labda ni very great government official. Ile ile position uliyokaa, tunataka tuione hekima yako. Tunataka hekima yako isababishe watu wa flourish, watu wafanikiwe kwa adabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unasimama mbele ya watu na wewe ni kiongozi wa kikundi kikubwa, Mungu akupe hekima kwa jina la Yesu. Nasema kuanzia leo Mungu akupe hekima. Tunapoondoka mahali hapa, we look to you, tunakutazama sana. Bwana Yesu apewe sifa. Utakayoamua ni kesho ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba ukatuamulie vizuri kwa watoto wetu kwa jina la Yesu. Ukaniamulie mimi mtumishi wa Mungu vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Tusimame tunapokwenda kuomba. Baba
Kwenda kuomba, tutaomba maombi ya vita. Tutashambulia. Wakati naomba usiku, sikuomba maombi ya amani, niliomba vita. Tukawa tunaomba, tunacharanga mapanga kwenye ulimwengu wa roho. Kama kuna pepo la mauti, kama kuna jini mahaba, kama kuna kitu kinazuia ndoa kwa mtu humu ndani, tunakivunja kwa jina la Yesu. Sababu ni nini? Leo tuko jangwani, kesho tutapita kwenye kijani kibichi. Usikate tamaa uliye mahali hapa. Ukombozi ni hatua, ukombozi ni mapambano. Usikate tamaa, ukombozi ni mapambano.
Ninapotamka hivi, nguvu za Mungu ziende kwenye uti wa mgongo wa mtu sasa, zikaanze kuvuta huyo pepo. Malaika wa Roho Mtakatifu anza kupita katikati ya kanisa, pita, anza kutoa pepo, pita, anza kuvunja, pita, kabisha oga, wekea mikono ndugu zako, wekea mikono ndugu zako. Mtumishi Moses, rika ribashika rikarabababaria rikisatarabashikiriata rikikikikikikikiki. Kama kuna mzimu, kama kuna mzimu, kama kuna mzimu, anza kupigwa, pigwa mzimu, pigwa, pigwa, shambuliwa, pigwa, shambuliwa.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kanisa sikia. Kizazi unameremeta, utabeba mimba, utazaa mwaka. Nasema utabeba mimba, utazaa. Nafungua matumbo, nafungua matumbo, nafungua matumbo, nafungua matumbo, nafungua matumbo, nafungua matumbo. Kutokea pale wakachukua kipawa. Kile kipawa kilichochukuliwa, kile kipawa cha biashara, kile kipawa cha hela nyingi, ile neema ya hela nyingi umechukuliwa, ile hela ya ile neema ya hela nyingi,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina
hiyo roho iliyokufunga kupitia ndoa. Yesu, wako watu wanaona sana humu ndani, naona waonaji wanaona sana, lakini ukikwazika nguvu ya kuomba inaisha, na nguvu ya kuomba ikiisha hauoni vitu vinatokea, unasema zamani nilikuwa naona. Macho yako yarudi. Ukiwa umeweka mikono yako wazi, Mungu uliye hai, rudisha macho yake ya roho, rudisha macho, macho makali, macho makali, macho, Macho kama ya tai, macho ya kuona sana. Waonaji, waonaji. Haya, mjaze Roho Mtakatifu sasa. Wajaze, wajaze nuru pale nyuma. Pale nyuma kuna wanapraise wanaona. Naona waonaji, naona waonaji, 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 waonaji. Watu wamesimamisha kampuni kwa kupitia wewe. Watu wamesimamisha kampuni zao kupitia wewe. Watu wamesimamisha kampuni kupitia kipawa chako. Hiyo ndoto waliokamata, hiyo nyota waliokamata, hicho kipawa.
Rebo kokoseka, rebo yandarabakai, ribo kokosaka, rebo yenderibakai, rikakakaka, rebo
Kanisa likiwa kimya. Kanisa sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, chochote nilichoibiwa kwenye ulimwengu wa roho, kama niliibiwa hekima, kama niliibiwa hekima, Yesu nirudishie. Kama sina hekima, ulisema sina hekima na aombe. Naomba hekima. Kanisa likiwa limetulia, kuna watu wameibiwa hekima. Kuna watu wameibiwa viwanja vyao zaidi ya 7. Kuna watu wameibiwa maeneo yao, wamedhulumiwa maeneo, mmedhulumiwa viwanja, alafu mmewekewa roho ya mapooza. Pale pale ulipo, nguvu za Mungu zije juu yako. Wale wenye sauti wanaozuiwa, wale wenye sauti vitu uko wapi vitu? Yandara baba, mtaongea mpaka saa ngapi wanaume mnazunguka zunguka? Yandara basaka basaka basaka, yandara basaka basaka basaka, yandara basaka basaka basaka.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, ninakuamuru.
Ninakuamuru jini uliyetumwa. Ninatamka nguvu za Roho Mtakatifu zianze kutembea katikati ya watu wakiwa wameinua mikono ya wingi wa siku na utajiri na heshima. Angalia na wingi wa siku ulioibiwa. Yuko mtu ameibiwa wingi wa siku ili akazione siku za mateso. Yuko dada hajasamehe, namuona saizi anapambana kusamehe ndani na anahisi so much pain. Hebu samehe dada, mwambie tu Yesu namsamehe, ananikwaza kila siku, kila wapo zaidi ya watatu nawaona. Watu wana macho ya kinabii yamefungwa. Yesu amekaribia kurudi, anasema lazima macho yaone. Wapo wamama mnatakiwa muwe sasa hivi na watoto wakubwa, lakini mmecheleweshwa kuzaa.
Nabii wa mwisho.
Jina la Yesu.
Hiki